Mzazi hajafumbia macho ila anatafutwa. Kijana aliyofanya tukio hili anatafutwa na serikali aadhibiwe.
Mpaka sasa hivi hatujajua mahali aliko na tuko kumtafuta kwa nguvu zote mahali alipo. Mpaka sasa hivi hatujampata na hatujui mahali alipoelekea.
Jamani, sio kweli. Jamaa ana nguvu za kiume kabisa.
Maana kwa wanapotosha.
Ni wanapotosha, jamaa ana nguvu za kiume, ni uongo.
Hajakutwa na mimba alivyopima.
Hapana, mimba ana. Majina yangu mimi naitwa Vai. Kiufupi tunataka tumtafute, tusaidie nyewe waandishi wa habari kumtafuta nani? Agaeli.
Kwani hajaonekana kwa sasa hivi?
Hatujamuona.
Na mtoto sasa hivi yuko wapi?
Kifupi yani kiukweli, ukweli mtoto bado hajafika shuleni.
Kweli ni
Sababu anasema na mzazi anasema sababu ni nini?
kwa nini hajafika mpaka leo hii?
Sijajua mzazi wake, mngempasa kumuuliza mzazi wake.
Tunaona ametoka hapo kwenye kikao. Kwenye kikao mlikuwa mnaongea vipi kwani?
Mimi sijajua, sijaingia kwenye kikao, mimi niko naenda zangu kwenye safari zangu, naenda mjini.
Hajakuibia siri kidogo alichokiongea.
Hawajaniambia chochote.
Kwani labda tukumbushe awali tukio limekaaje kwani?
Tukio si ndo kama hivyo, mtoto alipatikana pale nyumbani, akaja akapelekwa kituo cha polisi hapo Lorien, akaja akapelekwa Central. Central hakuongea zaidi, wakampeleka hospitali kwenda kupimwa. Katika kupimwa mtoto akakutwa kweli ametumika. Alivyotumika hivyo basi ndo
Inasemekana jamaa yuko TANESCO, ni kweli?
ne jamani TANESCO.
Kwa hebu tusaidie kidogo. Kwa yale maneno kwa anasema yule jamaa ana nguvu za kiume sio na nini.
Jamani, sio kweli. Jamaa ana nguvu za kiume kabisa.
Maana kwa wanapotosha.
Ni wanapotosha, jamaa ana nguvu za kiume, ni uongo.
Hajakutwa na mimba alivyopima.
Hapana, mimba ana.
Labda sasa issue ya chakula na kuwa anakula wapi, mjajua?
Hatujajua bado.
Labda hajasema
Yeye hajasema.
Mtoto mlijaribu kuzungumza naye kidogo?
Alizungumza kidogo akasema yeye alijikuta tu yuko kifuani kwa mwanaume, kwa huyo kaka.
Alijikuta tu mwenyewe.
Yupo kifuani.
Labda kusema kama alikuwa na mahusiano naye.
Hapana, hana mahusiano yoyote.
Tunaona sasa mzazi yeye anafumbia macho hii. Wewe unamwambiaje kama ungekuwa ni mtoto wako afu
Hajafumbia, mzazi hajafumbia macho ila anatafutwa. Kijana aliyofanya tukio hili anatafutwa na serikali aadhibiwe.
labda kwani huyo mtoto alikuwa anakaa kwa nani pale?
Kwa mamake mlezi.
Mama yake mzazi kwa wapi?
Mamake mzazi yupo, lakini huyu mamake mlezi alimchukua kipindi akiwa mdogo sana, tokea akiwa darasa la pili.
Wito wako sasa kwa vijana ambao wanamendea wanafunzi.
Wito wangu kwa vijana wanaomendea wanafunzi, kweli sijafurahishwa na hicho kitendo kama mzazi mimi, na mimi nimezaa na watoto wa kike. Kikubwa tunachoomba, yani serikali isaidie kumtafuta huyu kijana ashikwe popote pale alipo, iwe funzo kwa hapa mtaani kwetu, kwa maana wataendelea hivyo hivyo kutuharibia watoto wetu wa kike.
Tunamalizia, ulisema kwamba mwanafunzi alijikuta baada ya kumhoji msana alijikuta kifuani kwa mwanaume. Unahisi ni masuala ya kishirikina ama imekuwaje?
Hapana, sio masuala ya kishirikina.
Ngoja akajikuta kifuani.
Sijajua sasa yeye mtoto mwenyewe
Wewe kama mama na una watoto na mtoto kama yule wa kike, labda yeye mpaka anafanya hivyo, mzani nini kimempelekea afanye hivyo?
kwa nani anavyosema mtoto kuna biskuti alikula. Sasa yaweza kuwa labda zile biskuti ndo zikawa zimemletea hizo shida, kwa hiyo labda ilikuwa imechanganywa na kilevi chochote, hatuwezi jua.
Mtoto labda alikuwa na tabia zozote za masuala.
Alikuweko ana tabia yoyote mbaya yule binti.
Wewe unamfahamu kijana?
Yani huyo kijana si jirani yetu.
Tabia yake ikoje, labda kuleta wanawake nyumbani pale?
Kwa kweli kwa hapo huwezi jua, kwa maana na mimi nafanya shughuli zangu, natoka kama hivi nikirudi ni jioni. Kwa hiyo kukaa kujua tabia ya mtu ni ngumu kwa kweli. Huwezi jua, labda anaweza kaleta usiku saa tumelala, hatujui. Hivyo tu.
Labda kuanzia mtoto atolewe kwenye hiyo chumba, imepita siku ngapi mpaka leo?
Si alitolewa ni lini hiyo? Nilikuwa ni siku gani?
Kama siku 4 hivi.
Ndio hivyo.
Hali yake ikoje sasa? Mtoto hali yake ikoje?
Mtoto ana shida, yuko vizuri tu kiafya.
Lakini pale yule kijana si anaishi pale kama kawaida.
Hayupo, mlango wake umefungwa, hayupo kabisa.
Mmesema anafanya kazi TANESCO, kwa nini msimtafute kama mnajua mahali alipo? Au mtoe taarifa?
Sijajua sasa wazazi wake.
Labda umetoa taarifa polisi anafanya kazi TANESCO.
Taarifa sizipo.
Kutoka kwa jeshi la polisi.
Watusaidie kumtafuta mhalifu mpaka popote pale alipo, kama kweli yupo Tanga inavyosemekana yupo Tanga, yani wawasiliane na maaskari wa kule Tanga ili huyu kijana ashughulikiwe, aletwe.
Wito wako sana kwa wanafunzi wanaokuwa na mahusiano na vijana wa mtaani.
Huyu mtoto alikuwa hana mahusiano yoyote na huyu kijana.
Naitwa Godfrey Joseph Mkandara, ni mwenyekiti wa mtaa Mwanama. Tulikuwa tumefuatilia hili swala ili mtoto aendelee na shule, kwa sababu kesi ziko polisi, tumeachia iendelee polisi na utaratibu bado kesi inaendelea kuchunguzwa, sisi tumeiachia iendelee kuchunguza. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwa ajili ya mtoto aendelee kusoma, na tumeshakubaliana mtoto ataendelea kusoma na atarudi shuleni.
Tukumbushe kwanza kidogo kuhusiana na tukio zima, labda mtu ndo mara ya kwanza kutazama apate mwangaza kidogo.
Kwa sababu kwa hilo tukio mimi sitaweza kulieleza zaidi kwa sababu sijakuwepo.
Kwa ufupi nadhani uliambiwa.
Taarifa za awali zinasemaje?
Taarifa za awali zinasema mtoto alikutwa eneo la chumba cha Agaeli akiwa ndani na mlango ukavunjwa na yeye akatolewa akapelekwa polisi.
Labda alikuwa amekaa siku ngapi ndani ya beseni?
Amekaa siku 3.
Labda sasa leo mwenyekiti, mmeamua kuweka kikao mjadili nini na lengo lenu?
Sisi lengo letu mtoto aendelee kusoma. Basi.
Sasa labda mliohoji wazazi kwa nini hawakumpeleka mtoto shule siku zote hizo?
Hapana, sisi lengo letu ndio mtoto aende shule. Kwa hiyo sasa na mtoto anaenda shule.
Sasa hivi anaenda.
Yani kuanzia kesho anaenda shule.
Yaani leo mmeweka kikao hapo ndani.
Sisi lengo letu ni kutaka mtoto aendelee shule, tumtengenezee mazingira ambayo rahisi ajisahau kwenye ufahamu aendelee, kwa sababu mtoto huyo tunamtegemea au mbunge au kiongozi bora. Kwa hiyo sisi kama nyie waandishi wa habari tunaomba na nyie mpunguze ukali wa maneno ili mtoto aweze kusoma. Sasa hilo naomba jamani muendelee ku
Tunataka kutoka kwako mwenyewe. Yaani unajua wewe ndio utatupa mwangaza, maana wewe ndio kiongozi wa hajaenda shule.
hajaenda shule.
Na mkuoji labda kwa nini hakwenda shule?
Ndio tumetengeneza mazingira rafiki. Unajua hilo tukio na nyie waandishi wa habari mmelipeleka likawa likubwa sana. Kwa hiyo mlivyopeleka mtoto kama yule hana makosa kama jinsi sisi wa binadamu tunalofikiria. Huyo mtoto anatakiwa kwenda shule. Sisi tumelijenga kama viongozi, tunaitaka elimu, watoto waende shule.
Na sasa amekubali kila kitu.
Wamekubali.
Sasa mwenyekiti, hamjazungumza na mtoto kidogo, nini alikuwa anafanya huko ndani?
Bado hatujazungumza.
Wewe kama kiongozi, wito wako ni kwa wananchi na watoto kwa ujumla.
Mimi kama kiongozi wa mtaa, mimi nahitaji elimu za kidini zaidi, kwa sababu elimu ya kidini ndio inamfanya mtu anakuwa kiroho na kimwili. Yaani kama ni Muislamu aende msikitini, kama ni Mkristo aende kwenye dini ya Kikristo, tupate elimu ya kiroho.